Nchi yetu endelee na amani, idumu na amani kuanzia uchaguzi mpaka baada ya uchaguzi.
Ni dua maalum ya kuombea amani, mshikamano na utulivu katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, iliyoandaliwa na msikiti wa Nuru uliopo Mji Mpya hapa mjini Babati kwa kushirikiana na umoja wa wazee wa mtaani na wazee watarajiwa wa WAMI ili umalizike kwa amani.
Uchaguzi wa mwaka huu uende kwa salama na amani. Endapo patatokea matatizo yoyote, sisi watoto na kina mama ndo tutapata shida, na miongoni mwa sisi watoto kuna watoto ni mayatima. Hivyo basi tunawaomba Watanzania wenzetu wasilete vurugu katika uchaguzi wa mwaka huu.
Leo tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asije katokea kwa Mtanzania yote ambaye atasababisha machafuko hayo.
Nao baadhi ya viongozi wa msikiti huu walioshiriki katika dua hiyo na taasisi ya WAWAMI wamesisitiza wagombea kulinda ndimi na kauli zao wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ili kudumisha amani na mshikamano wa kitaifa.
Nchi yetu haijazoea vita, nchi yetu haijazoea vurugu. Sasa wale ndugu zetu wanaosema watakinukisha katika uchaguzi huu ni hatari. Wanayasema wao kwa sababu wao sio watakao kuwepo wakati huo, watakimbia. Watakaoathirika ni sisi watoto tulioko huku. Ndio maana hawa watoto leo wameomba sisi tuje tuwe sehemu yao ya kuwasemea, kupaza sauti.
Nyinyi watoto mfikishe ujumbe huu kwa wazazi wenu, wasiungane na makundi yoyote ambayo yanahusika na uchafuzi na uvurugaji wa amani ya nchi yetu. Na endapo utapata tetesi wala kusikia kuna watu wanahusika katika swala zima la kuvunja amani ya nchi yetu, mara moja toa taarifa ili serikali iweze kuwajibika na mtu huyo.
Kwa hao wanasiasa ni wawe na kauli nzuri, la kwanza hilo, kwa sababu ndimi hizi ziliponza mpaka kichwa kikapigwa.
Katika kipindi hiki cha kampeni, wananchi wanashauriwa kujitokeza kusikiliza ilani za vyama na sera za wagombea ili wajue sifa ya kiongozi wa kumpigia kura Oktoba 29 mwaka huu, ambapo Watanzania watachagua diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwende kwenye kampeni salama, mkasikilize sera za vyama, mkasikilize viongozi wanaotaka uongozi, maneno yao, na kisha wazazi wetu mkapime sasa.
Joseph Bura, TBC, Babati, Manyara.